Kabla hajaoa, hasa nikioa mimi nitapata raha, atakuwa ananifulia, atakuwa ananipikia, atakuwa anafikiria hayo tu, anafikiria ndio ndoa. Kama ndoa ingekuwa hivyo, ungeajiri wa kufua na kupika na kunini, maisha yaendelee. Anakaleta kamama hapo ndani, ndo anagundua nilijiongezea majanga. Ndo anakabeba kamama kakorofi, ndo ako kanakuja mpaka mwilini, nipige mpaka anasema nikikashindilia ngumi kataenda kuishia Matiazo. Na Matiazo nako atasema ulete cheti kutoka polisi, nani aliyekupiga, na mimi nitaenda kufungwa. Kwa nini kafungwa kwa ajili yake? Anasema hey, mama apigwi mtu hapa. Utapigwa na vitenge na kanga na maini na nyama ya mbuzi. Lakini ngumi upigwa hapa kwa sababu najua haka kana nitafutia majanga, haka nikakiumbe pasua kichwa. Sumatuona tu mama twingine ni kakorofi kanaanza jioni mpaka mnaenda kulala. Kana kutafutia majanga tu. Ili ukashindilie ung'oe meno ya mbele uingie kwenye shida. Ili ukashindilie kazimie uingie kwenye matatizo. Kwa hiyo yani ujue unaishi na kakiumbe pasua kichwa. Unasikia baba? Hako kamama ni pasua kichwa. Wakati mwingine kana jitahidi kukorofisha korofisha, hey, nimekuona. Kwa naongea unaenda wapi? Ngoja nifike hapo. Hasema ngoja niepushe zali, ngoja nifike hapo mjini. Nikirudi nikute angalau kamepoa poa hivi. Watu mama tukorofi. Tukorofi, na hasa kakijua umeokoka, huwezi kukapiga, we ye. No kana kujibu majibu kanavyotaka. Sasa mama unataka nini? Ulikuwa unalili mwanaume lipagani, ukikosa vibao na mateke ulikuwa unashika adabu. Leo umepata baba ameokoka, amebadilika, hakupigi tena, ndio unageuka na wewe unalipa kisasi sasa. Naweza kupata maji ya moto. Yani ya kuoga. Na wewe jua lote ili maji yani kama hutaki kuoga kaa. Anajua huwezi kumpiga, huwezi kufanya chochote, huwezi kumjibu. Nasikia njaa. Hata mie mwenyewe nasikia njaa. Sufuria lile na wewe songa ugali unakubali. Yaani wamama wakionea wanapanda juu ya kichwa, wanafanya yote hapo hapo. Wamama mko hapa. Unamheshimu mume wako. Wameitikia wala ambao waume zao ni wapagani, wasipowaheshimu wanawanyosha. Lakini wale ambao waume zao ni watumishi, ni wazee wa kanisa, ni wachungaji, wana shida hao. Kiumbe pasua kichwa. Anajua tu kabisa huyu mume wangu ni mzee wa kanisa, anipige, Wakristo wasikie, anipige. Kwa baba anasema uzee utanishinda. Ningeka, lakini uzee sasa. Kwa hiyo unaishi na kiumbe kwenye familia, pasua kichwa. Sasa hao 9, 10 unazaa vitoto navyo, pasua kichwa. Kuna tutoto majanga kwenye familia, ni shida. Kuna wazee wengi wana pressure, pressure zimesababishwa na watoto wao. Yeah, maana kuna katoto akasikia, akaeleweki, maisha yake ya ajabu. Pasua kichwa. Hawa viumbe hawa, baba ulikalea kwenye maadili mazuri, paka kakafika kakawa kamtu kazima, lakini kamefika mahali kana kuaibisha, unashangaa kamepata mimba nje. Na watu wanavyojua kutonga maneno, hey, mtoto wa mzee, mtoto wa mzee. Sasa mimi ndo ningekuwa nafunga kamba kiunoni na kwenye kiuno chake, niwe namulinda kokote. Huyu ameshakuwa mtu mzima, litoto lina miaka 20 na kitu, mnanilaumu mimi mzee, nifanyeje? Na mzee anaanza kusema sasa mtoto wangu amepata mimba, ameniaibisha. Wewe pambana na hali yako. Huyu na yeye mwacha pambane na hali yake. Amen. Pambana na madhambi atakayo kuharibu wewe. Na yeye ameshakuwa mtu mzima.
Kama limejichagulia mambo ya uzinzi na uasherati, lije lihukumiwe lenyewe. Wewe umeshamulea toka Sunday, kameshafundishwa, ameshakuwa jitu zima, leo linakuaibisha ukubwani, na wewe unaanza kupata pressure za nini? Tuliza mzuka. Amen. Haleluya. Viumbe. Mwangalie tena jirani yako, mwambie kiumbe wewe. Hao ni viumbe pasua nini? Pasua kichwa. Kwa hiyo kuishi nao kunahitaji tekniki, kunahitaji mahesabu. Ndio maana kesho nitakwambia vitu ambavyo unapaswa kuvifanya ili vikikaa kwenye kichwa chako kikusaidie kuishi na hao watu, kwa sababu watakupa pressure bure. Utakufa kabla ya wakati, alafu wao waendelee kuishi. Utafika pale utasema, yani mimi bora nijinyonge, alafu yaani ujinyonge kwa ajili ya mtu, alafu yeye umwache na kula maparachichi ya huku, alafu unajinyonga unaenda jehanamu. Kifo chako kitakuwaje? Kweli utakuwa miongoni mwa wale wanaosema heri wafu wafao katika Bwana kweli? Kwa kifo cha kujinyonga. Mimi najinyonga kwa sababu kaka fulani alisema atanioa, alafu ameniacha, ameoa mwingine, bora nife. Wewe unajinyonga kwa jitu uliyokutana nalo ukiwa mtu mzima. Aliyekwambia wanaume wameisha nani? Wanaume wengi wapo, tena wa saizi yako kabisa. Yao tena niliwaambia watu mahali fulani, tena ushukuru, amejionyesha yeye ni jitu halifai kwa matumizi mkiwa kwenye uchumba. Sasa angeanza kuchepuka mkiwa kwenye ndoa, si ndio angekuumiza zaidi? Bora limejionyesha mapema. Jitu la namna hiyo unatakiwa kulitolea na sadaka. Kwamba Bwana, natoa sadaka yangu hii kwa kuninusuru na Boko Haramu huyu, kwa kuninusuru na huyu katili huyu, maana angenioa ningeishi kwenye mateso. Waulizeni mama zenu au dada zenu walioolewa na wanaume ambao sio waaminifu wanavyoteseka nao. Unajua ni mateso makubwa mno. Nilisema siku moja, ukiangalia kwenye YouTube na wale wanaosikiliza Boda TV, nilisema hakuna mateso kama kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu. Unajua inauma. Mnalima mashamba, mnatunza wote, ndizi zinakomaa. Unashangaa tu zilishakatwa. Unauliza, mme wangu, hizi nani nini? Kuna mikungu nani hapa? Sasa nimeuza. Kumbe hata hajauza, amempa mwanamke mwenzio. Kata hii, kata hii, kata hii. Maana mwanamke mwenzake alimwambia unihonge hela, hela sina ila ndizi zipo. Hata hizo hizo zinatosha, twende. Anamkatia ndizi, alafu anamalizana kwa ajili ya ndizi. Wewe umemwagilia majivu hapo, umetunza hiyo, umeweka na sapota ndizi zianguke. Alafu mwanamke mwenzio anakuja na vitenge humu anakata kirahisi. Unamuuliza, kwa hiyo hela ziuza? Hey, hela zani? Hey. Unajua inauma. Unakamua maziwa we. Unasema haya tunakunywa kesho. Unashangaa kibuyu hakipo. We, kibuyu kinani? Ah, kuna mgonjwa mahali. Ah, kuna cha mgonjwa. Limemhonga mwanamke mwenzako anaenda kulisha watoto. Wewe na maharage. Kuna wanaume kweli, Mungu atusamee. Ni maumivu. Kwa hiyo mama unafanya kazi ya kuzoa samadi, kufanya nini, alafu wenzio ndio wanakunywa maziwa. Wewe unahenyeka, wengine mmelima na kahawa, unachuma, mnasidani, mnakoboa, mnakota maganda, unaanika, inakuja inakauka, linaanika, linaenda kuhonga mwenzako na nanunua wax, vitenge, sendo. Wewe unakufa na yebo yebo. Unajua laana nyingine wanaume sijui tutaitolea wapi. Kwa nini muone mwanaume wa mtoto wa watu anateseka hapo nyumbani? Kuna somo moja nalifundisha linaitwa changamoto ya mwanamke. Kwamba ya kwanza ni kuolewa na mtu ambaye hakuwa wa ndoto zake. Kwa sababu kila mwanamke ana ndoto za mume. Kwamba mimi ninatamani nipate mume wa hivi, wa hivi, wa hivi.
Kuja kupata ni mwanaume tofauti na yule wa ndoto zake. Anapata ni mwanaume halimujali kabisa. Tunajua wako wanaume wanaishi kifarume kwenye familia, hafanyi chochote. Mama ndio apike, mama ndio afue, mama ndio afanye kila kitu, mama ndio kwenda shamba, wanaenda wote. Wakilima, wakilima, wakitoka huko, wakati wa kurudi mama bebe jembe lake la kwake na koti lake, yeye anarusha mikono, utafikiri shetani ametoroka kuzimu. Paka unajiuliza, hivi watu wanaposema kuna mashetani wanafananaje? Kumbe ndio huyu. Sasa wewe mwanaume unakosaje huruma? Hata huruma tu ya kawaida tu, huruma ya kawaida. Mama alikuwa analima shamba na katoto mgongoni, kanavuta nywele, kanavuta masikio. We! We! Anajaribu akakaweke pale kwenye mti. Huyo nawe we, mtoto, mtoto. Yuko shamba analinyonyesha, linamunyonya, linapunguza nguvu tena. Anarudi analima hapo, analima mpaka mnafika mwisho, mnarudi amebeba mtoto na majembe. Hivi wewe mwanaume, hivi ukitafuta sura ya mapepo, kwani unahangaika wakati wengine wanazu wako hapa?